Ni Oktoba 20 mwaka 2019, wananchi wa mji wa Mikindani, halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani wanakutana. Ni hafla fupi ambayo chanzo chake ni tukio la Oktoba 13 lililowakutanisha na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na alikuwa anapita kwenye ziara yake ya kwenda kuzima mwenge Lindi, lakini akatukuta wananchi wa Mikindani tupo kwenye sherehe yetu ya Mikindani Day, na yeye akuthubutu kupita, alisimama kuongea na wananchi, akauliza mna kero gani? Wananchi wakatoa kero. Walivyotoa kero, na yeye akasema basi na mimi natoa milioni 5. Kwanza mmekula, natoa milioni 5 kwa ajili ya muendeleze sherehe yenu, mununue ng'ombe.
Siku ya nini? Siku ya Mikindani Day, si ndio? Huwa mnaadhimisha tu hivi hivi, hata kambuzi ka kuchinjwa hamna. Basi mimi nawachangia siku ya Mikindani Day, nawapa shilingi milioni 5, mtanunua ng'ombe na kadhalika.
Je, nini sababu kuu iliyowakutanisha hapa?
Hatujakutana kwa maana ya kufurahi tu, kula tu, hapana, lakini imetuongezea umoja. Watu wote, watu zaidi ya 4,000 wamekusanyika hapa. Ametimiza maandiko kama Zaburi anavyosema 133 mstari wa kwanza, anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, na ndicho kinachofanyika Mtwara Mikindani sasa hivi.
Watu wa Mikindani, Magufuli tunampenda, tunataka tuongoze kwa miaka hata 100 kwa juhudi yetu ya kazi.
Mgeni rasmi mkuu wa wilaya Mtwara Mheshimiwa Evod Mmanda ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa huo anawasili katika uwanja huu wa Old Boma.
Sisi wana Mikindani hatuna maneno mazuri sana ya kuonesha jinsi tulivyofarijika na matendo makuu aliyotutendea rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Tunasema asante sana, na ahadi yetu ni kwamba hatutamwangusha.
Kwa mkono wa zawadi aliyonyoosha kwetu siku ya tarehe 13. Ni zawadi ya kipekee kwa sababu alitambua akathamini tukio lililokuwa linafanyika hapa kwamba ni tukio la kuenzi utamaduni wetu, kuenzi historia yetu na kuweza kuukuza mji wetu wa Mikindani kwa ajili ya utalii wa ndani. Kwa hali hiyo, zawadi ile aliyoionyesha ni kwa ajili tuendelee kufurahi na kuadhimisha siku ile. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa kutimiza hilo. Lakini baada ya kuelezwa historia fupi ya hapa, akaunga mkono ukarabati wa jengo ambalo lina alama na ishara ya ukombozi wa nchi yetu, jengo ambalo alifikia baba wa taifa wakati wa harakati zake za uhuru mwaka 55.
Kwa hiyo wanachosema wananchi ni sawa, ile jengo linahitaji kuendelezwa, lakini katika mifumo ile ile ya asili yake. Sasa leo nikatuma mimi milioni 10 aliyokaa wakati anapigania uhuru, lijengwe kwa msingi ule ule, ili isiharibike, ile hali yake halisia. Kwa hiyo anza kulikarabati hilo na kuachia hii kazi mkuu wa mkoa, shilingi milioni 10 nitakutuma kwa ajili ya kushughulikia hili jengo. Nakushukuru sana. Milioni 10. Mikindani oye! Mikindani oye!
Mambo yakawa mambo, burudani katika mji wa Mikindani.
Furahi, tumejitumbuiza kwa siku ya leo Jumapili, aliyekataka kwenda shamba kwenda. Tumefanya sherehe kubwa, tunafurahi na tena tunafurahi sana.
Tumefurahi sana.
Na mpunga tunakula kama hivi na nyama tunakula.
Mwenyezi Mungu tujalie heri.
Haijawahi tokea.
Tunampa sifa zote, uongozi wake ni mzuri, hakuna alimkosea. Kama Mungu alimkosea ni mdogo sana kama binadamu.
Ndugu mtazamaji, ni kuage kwa kukaribisha mji mkongwe wa Mikindani, urithi wa kusini, lango la utalii.
Ni mimi mtangazaji wako Evarist Masua.